Ama nisimame na
Nairobi.
na wave 2027 na wave mahali uzito itakuwa hapo ndio nitae.
2027. Utaenda
Lakini watu wa Nairobi wameniambia hapana, Okanga wewe ni mchapakazi, usiende kwenu, kuja hapa Nairobi.
Nairobi.
Lakini mimi nataka niambie watu wa Kholera Ward, nikiwa chini ya pasta wenu hapa, na sitaki kuwachosha kwa sababu mko na kazi. Nataka niwaambie kama nitakuja hapa kusimama, mkinipatia chance ya kunichagua, kwa sababu nimelelewa kwa umaskini. Unajua mtoto wa maskini ni maskini, sawa sawa.
Yes.
Mheshimiwa pastor ameleta mfano ya PK Salasya. PK Salasya hakukuwa na kitu, alikuwa anaenda kwa matanga, hata anapasua kuni anawacha 50 bob. Lakini watu wa Mumias East hawakuangalia pesa, waliangalia kiongozi.
Yes. Kiongozi.
Na leo hii ukienda Mumias East utashangaa ile kazi huyo kijana amefanya kule ni kazi yenye ule jamaa broka ule mwizi alifanya kwa miaka 15 na haijaonekana. Kwa hivyo Mheshimiwa PK Salasya aliambia watu wake kama nitaingia mimi nitawafanyia na venye ameingia kweli, mimi ananiitanga saa zingine tunatembea na yeye.
Kazi.
Huyo kijana amefanya kazi katika Kakamega County, wabunge wote zile constituency 12 huyo kijana ndiye anaongoza. Amefanya kazi, na kiongozi ni yule anafanya kazi, si kiongozi tu wa maneno. Na mimi ndio nimesema kama mtanichagua, kama nitakuja, na sijui kama pengine naweza kuja ama nikose, kama nitaamua nisimame huku niwahudumie, mkinipea hii kazi, mimi nitatembea na nyinyi hapa chini. Mahali kanisa haijajengwa, mimi nitajenga.
Yes.
Mahali wanahitaji usaidizi, mimi nitaingia pale, kwa sababu pale kwa Mango hakuna mtu angejua siku moja V8 itasimama hapo.
Yeah. Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Watu wengine ni kama ndoto. Hakuna mtu angejua mimi mtu wa standard 3 naweza enda airport nikate ndege pamoja na familia na nikuje nikiwa na juu na nilandi Kisumu. Eh? Unaona venye pastor amesema ya kwamba vitu hubadilika. Vitu hubadilika.
Ubadilike.
Na Mungu amebadilisha, amenipea neema katika ile familia ya Mango. Leo hii boma ina shine, heshima iko. Kuna watu walikuwa hawana heshima, lakini leo hii wanakuja wamenyenyekea kwa sababu wanajua mimi ndio Daudi kwa Biblia.
Yes.
Mimi ndio Daudi, na sitakuwa tu Daudi kwa boma ya Mango. Hapana, nimekataa. Nitakuwa Daudi kwa Kholera wo.
Ward.
Hii taa mnaona Ratego hii. Wacheni niwaambie hii taa. Hata sijui kama huyu alikuwa hiyo wakati Peter Oscar na Burinda alipita hapo kama analima hii barabara, nikamwambia hao watu wa Ratego hawana taa, wawekee taa. Na ndio hiyo akaenda kwa Governor Oparanya akapropose taa ikawekwa. Na hiyo wakati sikuwa nimejulikana, nilikuwa tu mtu simbo simbo. Hey, Mulembe FM, hey, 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 God deliver, hey, hey, hey. Andu ndo kwa mulali uno. Ana Nyasaye ali yenyere mburao, ni ainua, ni ainua, ni ainu. Pastor amesema ya kwamba kushare platform moja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si mchezo.
Sio mchezo.
Si mchezo. Lakini sasa kwa sababu neema imeshuka na lazima tutumie hiyo neema, mimi mkinipea hii kiti ya Kholera Ward nitawatumikia. Kwa sababu niko na marafiki wangu kutoka Europe, kutoka Marekani, kutoka wapi, wale ambao wameniambia utembee katika ward yako, kama watakuamini wakupee, sisi tutakusupport. Watoto wale wamegwama kwenda shule watasoma. Watoto wale wamesoma na hawana makaratasi, hawana chance ya kupata kazi, kwa sababu ukienda kwa Naburinda anataka kuangalia unatoka familia gani, wewe unaitwa Atako, wewe unaitwa nani, wewe unaitwa Kadima.
Kadi ma.
Hizo vitu zote nikiwa kiongozi nitang'oa, nitatoa hizo vitu zote. Kila mtu ako na haki ya kupata kwa sababu nalipa ushuru.
Kazi.
Kuna mtu alipi hapa ushuru?
Unalipa.
Kila mmoja analipa ushuru na kila mmoja ako na haki ya kupata Kwa hivyo mimi kama mtanipea kiti, na waomba na pastor unisaidie kwa maombi, kwa sababu siasa ni mbaya na ni mzuri.
Kazi.
Mimi nitakusupport. Kitu yoyote ambayo unataka, wewe pigia mimi simu. Usiogope. Pigia mimi simu, tutaongea. Ile kitu kidogo nitakuwa nayo, mimi nitapea wewe. Kwa sababu hawa wananchi ndio watanichagua na mimi nitatembea na nyinyi.
Yes.
Nitawasaidia kupitia wale marafiki wangu wako nje. Mimi niko na marafiki wako nje, wale ambao wako tayari kutembea na mimi. Barabara zitalimwa, wamama wetu nitaingia, niko na project yangu hiyo before nikuwe MCA ama before nikuwe na mambo sijaamua kusimama, nataka nipate wamama wale wako kwa vyama group, zile group group. Kama uko na kwa chama mko na certificate, mtajitengeneza. Nitakuja kuhost hiyo mkutano, nipate niambie wale watu niko na wamama wako na vyama fulani na kila group inahitaji pesa fulani fulani,
Fulani.
walete pesa, mkuwe na mradi kama ni ya kuku, kama ni kununua ng'ombe, kama ni kununua mbuzi, kama ni kununua nyinyi nini, nyinyi wenyewe mtajipa.
Tajipanga.
Hiyo ndio mradi ama hiyo ndio agenda mimi niko nayo kwa watu wa Kholera Ward, na nimetangaza kila mahali, wale wamama wako na vyama, wale wazee wako na vyama, wajimobilize, chairman, secretary, nani, mkuje pamoja na mkuje na certificate. Mimi jukumu yangu ni kuleta pesa ikiwa situmike. Mimi jukumu yangu ni kuhakikisha chama fulani iko na protocol namna hii namna hii namna hii, wanataka 20,000 naweka hapo. Chama fulani wako watu fulani wanataka 30,000 naweka hapo. Chama fulani iko hivi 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 naweka hapo. Ikifika 2027 watu wakikuja na pesa, mimi nishatumia pesa kitambo, sasa nakaa tu kungojea kwa kwa sababu nitakuwa nimefanya na nikifanya kama sijaingia na nikiingia nitafanya zaidi.
Kuapishwa. Vitendo.
Kwa hivyo mimi nitawahakikishia nitatembea na nyinyi. Nikimalizia, maandamano inarudi.
Yes.